Huyu aniruhusu nirudi duniani nitubu hata dakika moja. Nimechoka kukaa huku jamani, tangu miaka ya 90 huko mbali mpaka leo. Jamani, hii hukumu, hii hukumu. Sikiliza, mshahara wa dhambi ni mauti. Sikiliza, baada ya kifo ni hukumu. Kuna watu wanasema ukifa leo imetoka. Yapo madini leo, madini mengi tu. Ukifa leo imetoka, huwezi kwenda jehanamu, una roho yako inakaa hewani. Wewe usije ukadanganywa, usije. Sikiliza, Biblia inasema mshahara wa dhambi mauti, baada ya kifo hukumu. Soma Ibrania 9:27 utaona habari hizo. Yule mtu akaangalia wale watu wanatia huruma, wameshalia, wengine wamekufa miaka 80, wengine miaka 70, wako huko wanaliwa na hali ya mbaya ya namna huko, ulimi hapa, wanalia kilio na kusaga meno na kutafuna ndumi. Oh, akalia sana. Mungu akamchukua. Twende huku tena. Amelialia ametosha. Mungu akampeleka akamwonyesha mahali sasa pazuri, akamtoa kule maeneo pabaya. Mungu akampeleka sasa kwenye eneo fulani ambalo sasa ni mbinguni, mangojeo watakatifu. Alitaka muonyeshe kuzimu ni wapi.